Kuilinda jamii ya walio wachache ya madhehebu ya Druze kuzuia vikosi vya adui kuingia kwenye vijiji vyao. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ya kisasi Syria baada ya shambulio la Jumatano lililosababisha vifo vya watu 35 kutoka kwenye jamii hiyo. Vikosi vya usalama vya Syria na wanamgambo wanaoiunga mkono serikali wanatajwa kuwa walilifanya shambulio hilo. Watu wa jamii ya Druze wanaishi kwenye nchi za Syria, Lebanon, Israel na Jordan. Jamii hiyo inaheshimika Israel na sehemu ya watu wake wanalitumikia jeshi la nchi hiyo. Moscow. Mwenyekiti msaidizi wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema hakuna anayeweza kuhakikishia usalama mji mkuu wa Ukraine Kiev Mei 10 kama Ukraine itaishambulia Moscow wakati wa maadhimisho ya ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya utawala wa Kinazi wa Ujerumani katika vita vya pili vya dunia yatakayofanyika tarehe 9 mwezi huu. Jumatatu wiki hii, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kuwa atasitisha vita dhidi ya Ukraine kwa saa 72 kupisha maadhimisho hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameijibu Moscow akisema yuko tayari kulipokea tangazo hilo iwapo tu Urusi itakubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 30 tofauti na alivyopendekeza Putin. Ameongeza kuwa Moscow itawajibika kwa usalama wa viongozi wa dunia watakaoshiriki katika shamra shamra za Mei 9. Juba. Shirika la madaktari wasio na mipaka la MSF limesema watu zaidi ya 7 wameuawa baada ya moja ya hospitali zake kushambuliwa leo Jumamosi katika kaunti ya Fangak kaskazini mwa Sudan Kusini. Watu wengine 20 wamejeruhiwa katika tukio hilo. Shambulio hilo limejiri siku moja baada ya mkuu wa jeshi Paul Majok Nang kutishia kufanya mashambulizi Fangak na katika kaunti nyingine kutokana na boti na majahazi kadhaa kutekwa. Taarifa ya jeshi imewatuhumu wanachama wa vikosi vya makamu wa rais Riek Machar na washirika wake wanaojiita White Army kutoka kabila lake la Nuer kwa kufanya utekaji huo. Hali hiyo inasababisha abiria na wafanyakazi wa vyombo hivyo kushikiliwa mateka huku watekaji wakidai fedha ili wawaachilie huru. Tehran. Iran imeitetea haki yake ya kurutubisha madini ya urani licha ya wasiwasi wa nchi za Magharibi kuwa inataka kuunda silaha za nyuklia. Ni wakati Tehran ikitarajiwa kuendelea na mazungumzo na Marekani kuhusu mpango wake wa nyuklia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi kupitia ukurasa wake wa X amesema Iran ina kila haki ya kumiliki kikamilifu nishati ya nyuklia, akitolea mfano nchi yake kuwa ni moja ya mataifa yaliyosaini mkataba wa kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia NPT. Chini ya mkataba huo, nchi wanachama zinalazimika kutaja hifadhi zao za nyuklia na kuziweka chini ya usimamizi wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA. Na hatimaye Libreville. Rais mteule wa Gabon Brice Oligui Nguema ameapishwa leo katika mji mkuu Libreville. Wakuu wa nchi za Kiafrika wapatao 20 wamehudhuria sherehe za kuapishwa kwa kiongozi huyo aliongoza mapinduzi dhidi ya utawala wa familia ya Bongo uliodumu kwa miaka 55. Miongoni mwa waliohudhuria shamra shamra za kuapishwa kwa Nguema ni Rais wa Gambia Adama Barrow, Bassirou Diomaye Faye wa Senegal, Ismail Omar Guelleh wa Djibouti na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Nguema mwenye miaka 50 anakabiliwa na changamoto kubwa katika nchi hiyo zikiwemo miundombinu chakavu ya umeme inayosababisha kukatika kwa umeme mara kwa mara, ukosefu wa ajira kwa vijana, bila kusahau deni kubwa la taifa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW kikutangazia kutoka mjini Bonn.
DW Kinaga Ubaga.
Msikilizaji wa kipindi hiki cha Kinaga Ubaga, kama ulivyo utaratibu, tunahoji mambo muhimu kwa wakati makususi. Sasa leo nimempata mdau muhimu wa Kiswahili, mtaalamu huyu wa Kiswahili Onni Sigalla, ambaye ni mwakilishi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Karibu katika mahojiano haya.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja, yapi yamekuwa majukumu ya BAKITA kwenye kufanikisha lugha kuwa ya kimataifa kwa wakati huu?
Moja ikiwa ni ubidhaishaji, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunaifanya lugha hii pamoja na utamaduni wake kuwa wa kidunia zaidi.
BAKITA inawashirikishaje wazawa wa lugha kwenye uundaji wa misamiati? Na hilo ndio jambo muhimu.
Wadau na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ni watu wale wale, kwamba anayezungumza Kiswahili ndio mdau na wananchi ndio wenye lugha na lugha ndio ya wananchi. Kwa hiyo wanapoitumia lugha inavyopaswa, kwanza ndivyo wanavyoiendeleza lugha, lakini inapotokea wakatumia ndivyo sivyo, watakuwa wanaibananga. Lakini la pili, inapoonekana wanatumia zaidi simu, iwe vijana iwe watu wazima, basi wakati mwingine wanaongeza amana ya ukubwa wa lugha, kwa maana ya kwamba kuna siku lugha ikishakuwa na mashiko, basi kuna wakati ambapo husanifiwa na ikawa sanifu na rasmi.
Ninyi wataalamu mmekuwa mkilalamikiwa, hasa wa BAKITA nikiwazungumzia hivyo, mnachukulia hii lugha pengine kama hesabu au somo la kisayansi, kwamba hamna pengine ujuzi wa kufanya lugha iwe na uwezo kama lugha.
Mimi nadhani kuna tatizo moja, kuichanganya lugha na somo, lakini la pili nadhani ni kuchanganya lugha na nyenzo ya mawasiliano. Unapoitumia lugha kama nyenzo ya mawasiliano lakini hauna uwezo, ndipo unapoona kwamba lugha ni ngumu. Na hiyo inatokana na kwamba watu wengi huamini kwamba kwa kuwa amezaliwa katika familia hizi za uzungumzaji wa Kiswahili, basi hana jambo lolote la kujifunza kuhusu lugha ya Kiswahili. Sasa lugha ya Kiswahili ni kama lugha zingine zozote zile duniani, hata pamoja na lugha mama, ni lazima ujifunze, ni lazima kila siku uendelee kujifunza. Kila mtu ajiulize, ni nani ana kamusi ya Kiswahili kwa Kiswahili nyumbani? Ukiona hauna kamusi ya Kiswahili kwa Kiswahili nyumbani, jua wewe una kasumba kwamba unaelewa sana Kiswahili, na unapokutana na Mswahili ndipo unaposhindwa kuwa na msamiati au kumuelewa. Lakini ni Waswahili sisi ambao tumejaza ndani ya katika nyumba zetu kamusi mbalimbali za lugha tofauti. Tunajisomea kila siku, hatutaki kujisoma Kiswahili.
Unataka kusema Kiswahili si cha Waswahili, kwa maana kwamba nazungumzia ushirikishwaji, tukiamini kwamba lugha hii inawahusisha sana watu wa pwani ya Afrika Mashariki na ndio hao wenye uwezo mzuri katika lugha hii.
Sudi, kwa ukweli uliopo ambao watu wengi hawafahamu, lugha inaishi kama tunavyoishi sisi. Na lugha ina maisha marefu zaidi kuliko tunavyoishi sisi. Kwa hiyo lugha pia tunatakiwa kujifunza kila siku, kwa sababu inakuwa nayo nayo inapata maradhi kama ambavyo sisi tunavyoishi tunapata maradhi, inapata ajali kama ambavyo katika maisha yetu ya kawaida tunapata ajali. Sisi tunazungumza leo Kiswahili, lakini wazungumzaji waliokuwepo miaka 1800 akina Siti binti Saadi leo hii hawapo, na lugha hiyo bado ipo, na misamiati ambayo ilitumia Siti binti Saadi wengine leo hatuitumii.
Tuzungumzie changamoto ambayo inazungumzwa dhidi yenu kama wataalamu wa Kiswahili, wakisema BAKITA mna wataalamu, mnashindwa hili, mnashindwa lile. Baadhi ya maneno ambayo mnayatoa nyinyi yanatumika sasa yanaonekana kama ya kulazimisha. Kwa mfano neno kishikwambi, neno kishikwambi mkimalisha tablet, sio neno ambalo limezoeleka, neno ambalo wanatumia watu tablet kama tablet, na yako maneno mengine kadha wa kadha. Hili si tatizo.
Hili ni tatizo, lakini limepokelewaje? Na kuna sababu nyingi sana ambazo naweza nikazitoa za kitaalamu. Kishikwambi ni neno ambalo limekuja ghafla, na katika lugha tunasema ni neno ambalo limetokana na ajali ya lugha, limetumika kutokana na tangazo la kibiashara, limekuzwa hili neno kama simo kutokana na mazingira ya wazungumzaji na mahali fulani, tena warika fulani na wakati wa fulani wa tokeo la Teknolojia. Baada ya hapo nadhani limepelekwa na wanasiasa kwa watumiaji. Sasa hilo ni tatizo jingine, kwa sababu wanasiasa wana nguvu yao pia katika matumizi ya lugha, lakini pia viongozi na hata watangazaji mna nguvu katika jamii na matumizi ya lugha. Kwa hiyo kwanza hilo nataka nilikatae kwamba nguvu ya BAKITA haipo. Nguvu ya BAKITA ipo, na sisi tunakubali kwamba kishikwambi tunakipa muda. Kama likipata matumizi zaidi tutalisanifu na tutalitumia, lakini mpaka sasa kishikwambi ni mbadala wa tableti ambayo tumeitohoa kama istilahi ya kisayansi.
Hilo ni neno la mfano. Hilo ni neno la mfano. Yako mengi kama hayo ambayo watu wanaona kama haya maneno ya BAKITA. Tukiachilia mbali hilo, kwa muda mrefu kumekuwa na neno hili Kiswahili ikiwa lugha ya kufundishia. Mjadala huu na pengine watu wanatazama baraza kama la kwenu lingefanikisha hili, lakini kwa mtazamo wa mbali pia wanaona kama mabaraza haya BAKITA, BAKIZA mmeshindwa.
Katika Uswahili naweza nikasema lugha kwangu mimi sio elimu. Lugha sio elimu. Lugha ni nyenzo ya mawasiliano. Lugha ni nyenzo ya kupitisha maarifa. Sasa ni swala la sisi wa Tanzania kuamua tutumie lugha gani kupitishia maarifa yetu.
Changamoto sasa iko kwa nani? Kwa sababu watu wategemea baraza kama baraza, kama mnavyoweka maneno mengine, tutumie hili tutumie hili, basi kuna kuwa na shinikizo fulani kutoka katika taasisi kama ya kwenu. Ni kwamba unarudisha kwa wananchi wafanye nini? Kwa mfano kauli ya kukata tamaa hii.
Hapana, ni swala la kisekta. Kuna watu wanaoshughulika na masuala ya elimu na sisi tunashughulika na swala la lugha. Kwa hiyo swala la elimu, lugha itumike namna gani kufikishia maarifa hayo ni swala la wizara inayohusika na masuala ya elimu.
Swali linalofanana na hilo la azimio la mambo ya kiserikali yawe katika Kiswahili. Maazimio haya yamesikika mara kwa mara tangu uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo, muda mfupi yamesemwa hayo mpaka sasa, lakini limekuwa simulizi. Unashughulika na Kiswahili,
Kuhusu matamko, kuhusu sheria, kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili, nadhani swala liko bayana tangu mwaka 1961. Lugha rasmi ya matumizi katika mahala pa kazi ni Kiswahili na Kiingereza. Kumbuka sisi sio kijiji, tunajitenga na dunia. Ni lazima Kiingereza kitatumika.
bado kunaonekana kuna ombwe hapo, bado katika
Lakini ombwe lililopo ndilo linalozibwa, kwa maana ya kutafsiri sheria, kutoa taarifa kwa umma kwa lugha rasmi ambayo inafahamika na wenye nchi na wananchi.
kuna lahaja zinazungumzwa za Kipemba, lahaja ya Tanga, Mombasa na kwingineko kwa Kiswahili. Katika taratibu zetu za Kiswahili, lahaja gani inabeba dhima ya Kiswahili chenyewe?
Tukizungumzia juu ya swala la haja, tutakuwa tunazungumzia juu ya mambo mengi sana ndani yake. Kumbuka kwamba tuna maneno mengi sasa hivi yaliyoingia ambayo yametoholewa. Kuna istilahi nyingi zimeundwa, hazina lahaja hizo na zina mchango mkubwa. Lakini pia kumbuka Kiswahili ni Kibantu, na hizo hizo lahaja zina mchango mkubwa sana katika lugha ya Kiswahili.
Ufahamu kwamba lafudhi, namna mtu anavyotamka neno anaweza kabadili maana au asieleweke.
Nafahamu sana
Kuna jambo la viwango katika hili, kwa lugha ya Kiingereza niseme standard.
lipo, na ndio maana ninasema katika matumizi yetu tutumie lugha fasaha na lugha rasmi.
Msikilizaji, ni Onni Sigalla, afisa mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA, mdau muhimu katika sekta ya Kiswahili katika vyombo vya habari vya Tanzania, akijulikana kama Mwanagenzi. Onni, ni kushukuru kwa kushiriki Kinagaubaga.
Asante sana.